BTCUSD tukianzia one year time frame, soko lipo kwenye uptrend kama linavyoonekana hapa, si ndio? Na linamuonyesha buyers yupo strong compared to sellers, tukizingatia structure linayoonekana nayo, si ndio? Lakini tunajua kwamba kwenye uptrend kunakuwa kuna movement ambazo ni za correction na movement ambazo ni za impulsive, si ndio? Tukiongelea hii movement ambayo tupo sasa sisi kwenye BTCUSD ni movement ambayo lengo lake ni kufanya correction. Ngoja hapo nilikuwa na kipindi hapo. Okay, sio. Haya. Ni movement hii lengo lake ni kufanya correction. Sasa ngoja tuendelee hapa sasa. Ngoja tuendelee hapa and then so hii correction probably tunaona kwamba itarudi hadi kwenye high high ambayo ni previous high before hii high ambayo ipo sasa hivi kwenye one year, sawa. Na hii ni information ya time frame kubwa sana. So hiyo target haitafikiwa leo, kila siku nawaambia, au kufikiwa kesho, si ndio? Sisi tunatakiwa tu tujue kwamba kipi ambacho kinahitajika zaidi kwenye time frame kubwa na kwenye time frame ndogo, sisi tunaenda kufanya kitu kipi zaidi, si ndio? So sisi tunaenda kuangalia undani wa hii correction ambayo tupo nayo sasa, ambayo ni one year time frame. Kwenye hii correction sisi tunaenda kuangalia undani wake, ni jinsi gani tunavyoenda kuchukua opportunity kwenye hii correction ambayo ipo sasa hivi. Guys, mpo wengi, si ndio? Keep tapping, share live. Sasa jitahidini sana kutap kwa sababu ninajitahidi sana kila siku kuingia. Kwa hiyo tusije tukavunjana moyo siku zingine nikaacha kuingia kwa sababu watu hampo active. Keep tapping guys. Yaani hiyo ndio kazi yenu. Mimi kazi yangu ni kutafutia opportunity, kazi yenu ni kutap hapo screen ili live iwe active zaidi. So kwenye miezi 6 tunaona mwendelezo wa soko ku drop kuja chini, si ndio? Lakini kuna kama pullback kufanyika. Sasa hapa nataka niwaeleweshe vizuri. Ukiona dalili mfano kama hapa tunafundishana vitu ambavyo vitakuja kuwasaidia sana. Ukiona mfano kama hapa soko lilikupa high high, si ndio? Likakupa high low, si ndio? Lika break first high, likatengeneza another high. Limekuja likageukia kwenye hii point. Unaanza kuona dalili kama hizi, si ndio? Jamani, epuka kuzingatia information za pullback kwenye eneo ambalo halina uwezo wa kurudisha price juu. Kuna mwingine akiona kitu kama hiki atafanya uamuzi wa kwanza kufikiria kubuy, lakini hutakuwa sahihi. Kwa sababu gani hutakuwa sahihi? Soko linafuata point ambazo mara kwanza liliziacha. Kwa mfano ukiangalia hapa, point ambayo inaenda kutupa information sisi kugeuka ni hii, si kwenye hili gap. Hapa hakuna any information even if soko lilikuwa linajaribu kufanya nini? Pullback. Si ndio? Yaani hatuna any information ya kusema kwamba price imeanza kuonyesha kurudi. Kwa sababu mtu mwingine akiona tu kitu kama hiki atasema okay, 6 months imeanza kurudi. Lakini hapana, kwa sababu ni current, yani ni current movement ambayo ipo sasa hivi. Sawa, na hatuitumii as direction, si ndio? Hatuitumii kwamba tufanye maamuzi ya kwamba hivi direct tumeona kicandle kimeanza kugeuka kuja bullish au kurudisha wicks, unaanza kufikiria kufanyaje? Kubuy, kwa nani kubuy, si ndio? Huwa tunapata information kwa candlestick zilizo close. Sawa. So ili tuone kwamba hii pullback ni valid, tunatakiwa turudi kwenye lower time frame tuangalie kweli hiki kitu ambacho tunakiona huko kwenye 6 months, hii pullback inayofanyika hapa ni kweli inaweza kuzaa matunda kwamba tukageuka moja kwa moja, si ndio? So ngoja turudi kwenye lower time frame ili tuone uhalisia sasa, lakini tunavyojua kwamba soko lina uhitaji wa kuja nini, wa kuja chini bado. Kwa lower time frame zita define undani wa hii movement ambayo tunaona sasa hivi kama imeanza kuleta dalili za kugeuka. So tunaenda kwenye 3 months, sawa? Tunaenda kwenye 3 months tuangalia undani wake. Undani wa 3 months tunaona probability ni ile ile, tunaona kama vile kuna information za market kurudi juu. Lakini kuna point ambazo zimeshavunjwa, mfano kama hii ambayo ni ya 3 months, na market ikirudi hapo itafanya kama kufanya pullback, kwa sababu tangia hii movement ianze kufanyika hatujaona pullback yoyote imefanyika. Na kwa nini market imereact hapo? Ngoja tujaribu kuona kama hii point zina match. Kuna hii point hapa, almost soko lipo near kwenye hii support level, sawa. So soko limeenda kureact hii position, sawa, na haimaanishi kwamba tunatakiwa tufikirie kubuy kwa muda mrefu bado, yani bado hizo information sio za kuzizingatia zaidi. Tunaenda kwenye monthly time frame kuona tena ni kipi ambacho kinafanyika. Ni kwamba kinachoonekana sasa hivi soko lilipo react ni kwenye position ambayo ilitumika for the first time as support level. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia soko limereact. Sasa ni jinsi gani ambavyo tutaenda kutumia hili eneo?
Kwa advantage ya upande wako. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ukielewe, si ndio? Na ukumbuke huu ni mwezi mpya, si ndio? Ni candle ya mwezi mpya, mwezi wa saba huu. Kwa hiyo ni candle mpya. Kwa hiyo candle mpya it means candle iliyokwisha kupita ime close bearish ambayo ni mwezi wa sita, ime close bearish. Na tunaangalia the way ile candle ilivyo close bearish, si ndio? Hii candle ilivyo close bearish, ukiangalia psychology ya hii candlestick ni kwamba ime close full bearish, sawa, without kufanya any wicks, either kuacha wicks chini au kuacha wicks juu. Hii ni information kwamba sellers wali close strong na kuna probability kubwa ya movement ya sellers kuendelea. Tunaangalia candle iliyo close, hatuangalii candle ambayo ipo kwenye movement. Candle ambayo ime close ndio inatupa information kwamba tunaendelea, kwa sababu ni candle ambayo ni strong ya mwezi uliopita ime close bearish, lakini tunasema sehemu iliyo close ni kwenye ile eneo ambalo linatumika as support level for the first time. Sawa? Sasa kwa sasa hivi hii inaweza ikawa ni pullback, kwa sababu tukiona baada ya market ku break hii hapa lowest low ya hii position haikuchukua entry ya monthly kwenye hiyo position. Sasa ili kujua kwamba tunaenda sasa maybe ku trade pullback au hatuendi ku trade pullback, tunaenda kwenye weekly time frame. Tukifika kwenye weekly time frame, information ambazo tunaziona, tunaona kwamba kuna probability market ikaenda ikachukua entry hii hapa. Sawa, hii ni weekly. Kwa hiyo data zinaenda zinapungua. Monthly tuliona itachukuliwa entry above, weekly tunaona entry itachukuliwa hapa. Je, tukiangalia undani wa hii move ambayo tupo sasa hivi kwenye weekly time frame, inatuonyesha kwamba tunarudi tukienda kwenye daily kuangalia internal structure ya weekly, si ndio? So tutaenda kwenye daily kuangalia information za daily. Kwenye daily time frame tunaona kwamba soko linaenda kuchukua entry hii hapa chini ambayo ni hii hapa. Baada ya breakout, baada ya soko kudecide, it means inachukua entry hapa. Tupo sawa? Kwa sababu hii bado ni downtrend na level ambayo imeacha lowest low kwenye daily ni hapa. Sasa tushajua kwamba entry yetu ya daily tunaichukulia mazingira haya as selling opportunity, si ndio? Kwa sababu tunaona soko lilikuwa lina consolidate. Ngoja nijaribu kuwekea vizuri hiki. Tulikuwa tunaona soko hapo lina consolidate and then ime decide. Kama kawaida tunaangalia decision candle yetu ni ipi baada ya soko consolidate kwa muda mrefu kwenye hili eneo, si ndio? Tunaangalia decision candle baada ya hii move kutokea, si ndio? So tutarudisha candlestick chart kupata decision candle first, na tutapata decision candle yetu ni hii bearish candle. Tupo sawa? Hii ni candle ya maamuzi ya kutoa price kwenye consolidation. Wewe kama day trader unatakiwa uende ukachukua opportunity kwenye hii bullish candle ambayo ipo sasa. Na eneo la kuchukulia wewe opportunity ni kwenye hii support level ambayo sasa hivi inatumika as resistance level. Na stop loss yako kama day trader itakuwa above decision candle ya daily time frame. Tunaelewana? Tumeelewana mpaka hapo? Si ndio? Kwa hiyo kama kawaida tu share signal, tuna share pia na concept before kwenda kuichukua ile signal, si ndio? Kwa hiyo hapa tumepata decision candle kwenye daily time frame ilikuwa ni hii hapa hivi. Hii ndo decision candle yetu kwenye hii consolidation ambayo ilikuwa ni candlestick ya jana. So hii candle tunaenda ku trade continuation ya sell. Ni namna gani tunavyoenda kuchukua sell kwenye hii candlestick? Lazima tuangalie internal structure ya hii candlestick from lower time frame, kwa sababu itakuwa imetuprintia uptrend, si ndio? Tuone ile uptrend imetupa change of structure ili si tuingie, au ina information zozote sisi kuingia au tunatakiwa tusubiri, si ndio? Ili kuepuka yale makosa ya kuingia and then soko lina kuignore even if unakuwa upo sahihi. Kwa hiyo tutaenda kuangalia tu undani wa hii move ya bullish candle from lower time frame, kuona undani wake. Je, ni sehemu gani ambapo tunahisi hii candle itaenda kugeuka, si ndio? Kwa sababu candlestick ya daily imebebwa na ndani, yani kujua kwamba ina close bullish au bearish, lazima uone 1 hour ina print uptrend ili uone kwamba daily tuta close bullish. Ikiwa ina print downtrend, maana yake tunaenda ku close bearish, si ndio? Tukienda kwenye 4 hour time frame tunaangalia undani wa hii move, tunaona kwamba kwenye eneo ambalo market inarudi ni baada ya kufanya pia huku juu, ukiangalia kwenye 4 hour vizuri hapa, sawa? Ukiangalia kwenye 4 hour hapa juu soko lilikuwa kama vile lina range kwa muda mrefu and then likafanya breakout, so linarudi kulitest ili to take another opportunity kwenye haya mazingira. Sawa, tunaweza kujaribu kuexpand kwa sababu tuna focus na entry. Hili eneo, sawa, kulikuwa kuna ilikuwa na just like na consolidate, si ndio? Au unaweza si ranging hivyo, ni consolidation fulani hivi. Hawezi kusema exactly ranging. Maybe kwenye lower time frame unaweza kuiona kama range. So soko lime consolidate, ilikuwa kwenye indecision area na tutaimark as indecision area, si ndio? Hii ndio indecision yetu, si ndio? Hii ni indecision. Ilikuwa kwenye In the indecision, sio? Indecision inaandikwaje kwani? Haya, ilikuwa kwenye indecision, yani halina uamuzi. Baada ya kuwa kwenye indecision tukapata decision. Kwa hiyo tunatakiwa hata tuangalie kwenye lower time frame, even if tushapata decision kwenye time frame ya daily, tunatakiwa tuangalie decision kwenye time frame ya 4 hour. Tukiangalia decision candle kwenye 4 hour time frame, tunaona ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni hii hapa bearish candle. Tupo sawa? Hii hapa hivi. Hiyo ndio ilikuwa decision candle yetu. Manake soko lilipo ndo mazingira kwenda kuchukulia nini? Mazingira kwenda kuchukulia entry ya kusell, si ndio? Sasa tunachotakiwa tu mark ni opening price ya hii decision candle kwenye lower time frame ili tuanze kuitafuta entry yetu ya kusell. Sawa, eh? So tuta mark kwenye hii high ya hii decision candle and then tutaenda kwenye lower time frame kuanza kuona kama zina match ili tuone kama itakuwa ni best entry kwenye hilo eneo. So tukienda hapa tutaona pia information tunazopata kwenye 1 hour ni kwamba yani mazingira ni haya ya kusell. Sasa tunaangalia best area ya kutake hiyo advantage. Tukiangalia kwenye 1 hour tunaona decision candle pia ilikuwa ni hii kutoa soko kwenye consolidation, na tukapata decision candle nyingine ambayo ile I think jana ndio iliyotupa sell ya ambayo ilikuwa ni aggressive sana. So kuna hii decision candle nyingine. Tuna mark high ambayo almost market isha sweep kwenye high ya hii decision candle hii hapa. High isha be swept, si ndio? Kwa hiyo almost sasa hivi kuna high probability sisi kuanza kufikiria kuingia sokoni sasa. Sasa ni jinsi gani tunakwenda kuingia sokoni? Tunaanza kufocus na hii current move ambayo ipo sasa hivi. Tunaenda kwenye hii current move. Tunarudi kwenye lower time frame kabisa ili kuona kama tunaweza kuchukua nini? Kuchukua entry, kwa sababu tunataka tuone at least change of nini? Of structure from lower time frame so as you can take such sell. Before hicho kitu hatuwezi kuingia, si ndio? So tutaenda kwenye 30 minutes. Bado information za kurudi hatuna, si ndio? Tukienda kwenye 15 minutes, information za kurudi tumeanza kuzikaribia kwa sababu soko lishatupa high high ambayo ni hii hapa. Hii ndio high high ya 15 minutes na soko lina create another high high. Tunachosubiri ni hichi hapa, kama jana kwenye gold. Tunasubiri market itupe high high high, itupe high low. Ijaribu kwende ije break. Si ikija kulitest hapa, si tunachukulia entry yetu hapa kwenye hii position. Tukiona kitu kama hiki. Sawa? So nahisi itakuwa ni setup ya kusubiri kidogo. Sitachukulia hapa kwa information kama hizi. Kwa mpaka sasa hivi tuna first high, market inaenda ku create, ipo kwenye impulsive move ku break hii high. So ikishindwa ku break hii high, maana yake tunatakiwa tuanze kufikiria kuingia sasa. Si ndio? Tupo sawa? Kwa sababu ishafanya retracement kama hii, so ipo kwenye impulsive. Huwezi kwenda kusell kwenye impulsive, sawa? Even if utakuwa upo sawa, lakini huwezi kusell kwenye impulsive. Hapo bado haija confirm kwenda chini. So tutajaribu kuona kwamba imeconfirm kwenda chini baada ya kuja ku break hii high low. High low yetu itakuwa ni kwenye hii level hapa chini. Hapa. Hapa hivi. Ngoja ni pa mark. Na tutatumia 15 minutes as our entry area. So tushajua eneo la kusell, but tutatumia huko 15 minutes kuingia sokoni. Si tupo sawa? Kwa hiyo tusubiri candle close below kwenye mazingira and then ili test, tutaingia na kuingia. So entry yetu itakuwa imekaa namna hii mpaka ambapo itaenda kufanya kutokea. Sawa. Kisipofanyika kitu kama hichi, maana yake si rafiki kuingia kwenye hiyo setup. Sawa, kisipofanyika kitu kama hiki, maana yake si muda rafiki kufanyaje, take hiyo opportunity ambayo unaifikiria. Na stop na ni take profit yetu itakuwa ni kwenye hii level huku chini hapa kwenye hii lowest low ambayo imeachwa na soko. Yeah, so setup yetu itakuwa imekaa kama hivi. Kinachotufanya tu tuendelee hapa ni kinachobaki tu ni kuendelea kusubiri ili tuone ni jinsi gani soko lina behave kwenye hiyo position. Pair nyingine hii ilikuwa ni BTCUSD. Tunaisubiri namna hiyo. Pair nyingine after BTCUSD tunaenda kwenye pair ipi? Tufanye haraka haraka maana na kipindi hapa hivi mtu akinitafuta hapa I think nita disconnect. So kama kuna nani pair nyingine? Okay, sawa USD, sawa. Okay, ngoja tuende kwenye sawa USD. Tunafanya analysis and then I think kama setup zitakuwa hatupati setup ya direct, tuna Disconnect, tunarudi baadaye kama kawaida yetu baadaye. Make sure tupo kwenye community. Kama community yangu haupo, link ipo kwenye bio pale, fanya ku request and then utakuwa accepted kujoin. Haya, so tukienda kwenye XAU USD, tukianzia time frame ya mwaka mzima, soko lipo kwenye uptrend kama kawaida, si ndio? Na tukiweka line chart ili tuone clear na kupunguza some noise, ni kwamba soko lipo kwenye uptrend na linaonyesha kufanya correction, lakini correction ambayo linaifanya kwenye one year time frame hatuoni exactly turning point yake, sawa? Nikisema turning point inamaanisha kwamba, sawa, kwa mfano so structure ingekuwa ni hivi ya one year, let's say labda hivi, si ndio? Si ndio? Na hii labda ingekuwa ni correction, maana yake our turning point ilikuwa ni hii level hapa, tungejua kwamba soko linaenda kuturn hapa, lakini kwenye one year time frame hatupati information ya turning point. Kwa ambacho tunatakiwa tukifanye ni turudi kwenye lower time frame tuone internal structure ya time frame ya one year ili kujua turning point zake zinaonekana sehemu ipi. Tunaenda kwenye 6 months, bado hatuoni eneo la turning point. Tunaenda kwenye 3 months, tunaona sasa soko lina drop lakini hatuoni turning point. So kwenye 3 months tunaona turning point ipo below sana, ipo kwenye hii level hapa chini, si ndio? Hapa tupo sawa, eh? Turning point ipo hapa hivi, tupo sawa? Hiyo ndo turning point yetu. And then tukienda kwenye nini? Tukienda kwenye monthly time frame, sawa, tunaona turning point yetu ipo hapa below. Maana yake ni nini? Maana yake tutegemee mwezi wa saba tuwe bearish mwezi mzima. Sasa information za mwezi wa saba kuwa bearish tutazipata vizuri kwenye the way market inavyo behave kwenye lower time frame. Sisi tuna trade na hii move. Sawa, tupo kwenye hii move hapa mpaka kwenda kwenye target za time frame kubwa ndio tuone kwamba kuna uwezekano wa soko kugeuka. Soko lipo lina drop aggressive, hakuna support level before kufika kwenye hizi point ambazo nimezimark hapa chini. Sisi tunaenda kutrade sasa na hii move ambayo ipo sasa hivi. Tutashift, tutaenda kwenye weekly time frame, sawa? Tutaenda kwenye weekly time frame, soko linatuonyesha kwamba linaendelea kudrop na kuna point ambayo tutaitumia as a entry point baada ya kuvunjwa ni hii hapa chini. Kuna hii point hapa hapa hivi. Sawa? Ni point ambayo soko limesha break na ilikuwa ni almost target ya weekly na tunaona soko lipo below that zone. So probably sisi tunaendelea kufocus na kusell kwa sababu ndo soko linatuambia hicho kitu na limeingia free area. Tutegemee wiki inayokuja soko litakuwa aggressive sana kudrop kwenye hii gap, kwa sababu lita drop aggressive mpaka ambapo litaenda kukutana na hizi changamoto hapo kwenye hii consolidation ambayo ilifanyika mara ya kwanza. I think market ndio itaenda kurespect hapa kwenye hii point. Unaona, baada ya market kureach kwenye hii zone hapa ambapo market ili consolidate and then ika decide kupanda juu. So tutegemee soko ku drop aggressive kupita kwenye hili gap kwa sababu ni free area kwa soko kupass through. Sehemu ambazo ni free area mara nyingi huwa hakuna pullback au consolidation. Kwa mfano, kuanzia kwenye hii point hapa juu mpaka hapa, hii ilikuwa ni free area ambapo soko lilipass aggressive bila kuconsolidate. Hii pia ni free area kwa sababu there is no any information ya market kugeuka. So ni maeneo ambayo ili kutake entry utafanya kutake re-entry from lower time frame. Sawa, kwa kuconsider internal structure ile move. Lakini ukiconsider time frame kubwa kutake move hutaziona kwa sababu pullback zinakuwa zifanyiki. Kwa mfano ukiangalia final pullback ambayo ilifanyika kwenye hii move ni hapa tu. So mtu ambaye ametrade kwenye hii move, kama hujatumia internal structure za hii movement, huwezi kutake entry ya kusell, kufuata the entry. Kama ni mtu ambaye hufahamu vizuri, it means kwenye hii move sisi wote ambao tulikuwa tunapata selling opportunity ni tuna trade na information za ndani za hii movement. So tukirudi kwenye lower time frame tunaangalia zile information za ndani ili kutake nini ile opportunity yetu. So the same way tutaenda kwenye lower time frame ili kuona zina behave namna gani, kwa sababu ndo zinatoa picha ya hii movement inafanya pullback sehemu gani. So tukienda kwenye daily time frame tunaona kwamba tayari market isha break lowest low ambayo niliwaambia kwenye siku zilizopita. First lowest low ambayo ilikuwepo ni hii na tulichukua entry ya kusell. Jana tukatrade continuation, lakini bahati mbaya soko likatu ignore kwa sababu tulitrade katikati ya structure, lakini tulikuwa tupo sawa kwenye analysis, si ndio? Na sijajua ilikuwa kama ni news wala nini, maana sikuifuatilia sana. So kwa sasa hivi tuna first lowest low ambayo ilikuwa ni hii above hapa, ilikuwa ni first lowest low, and then tuna next lowest low ambayo ilikuwa ni hii hapa below. Kwa hiyo sasa hivi tuna lowest low mbili na tupo kwenye impulsive move. Ni kitu cha kuogopa sana. In case Kama unaenda kutrade impulsive ambayo haijafanya pullback, haujui pullback inafanyika sehemu gani, it means tutaendelea kuendelea na impulsive. Sasa kuna kitu kimoja nataka niwafundishe. Kwenye impulsive move, ili soko lifanye pullback linahitaji candle mpya ili lifanye pullback. Ukiona candle ipo bearish, nenda bearish. Ili si tuone kuna pullback, maana yake tunahitaji candle. Let's say labda kesho ndo tunaweza kupata ile pullback. Tupo sawa, si mnanipata hapo? Kwa hiyo candle ya kesho kuna probability tukapata bullish move ya aggressive kuchukua entry ya day, si ndio? Ambapo kesho ni, I think kesho itakuwa ni Jumatano. Ni Ijumaa ngapi? Kesho ni Alhamisi, si ndio? Yeah. So Ijumaa I think tutakuwa tuna bearish move. Kesho tutakuwa na bullish move ambayo ni pullback, na hiyo siku itakuwa ni mbaya sana kwa traders. I think Ijumaa ndo tutapata bearish move ya kucontinue. Kwa sababu gani? Kama soko halitakubali kuconsolidate, maana yake leo tukipata bearish, kesho tutapata bullish as pullback kuchukua lowest low entry, then baada ya pale Ijumaa tutapata move kama hii. Ijumaa tatu tunaendelea bearish. Si mnanielewa au nawachanganya? Lakini ipo hivyo, mjaribu kunielewa. So kwa leo tuta trade ku sell, but tunatakiwa tuwe makini sana. Tunatakiwa tuwe makini sana. Na kitu kimoja ambacho kinaweza kutusaidia, tutarudi weekly time frame, sawa eh? Maana kuna vitu nakuwa na visahau. Tutarudisha candlestick chart, tutamark lowest low ya hizi move ili iwe take profit yetu. Sweep za hii move kwenye weekly ni hii, kuna hii hapa lowest low ya kwanza, si ndio? And then tunaenda kupata lowest low nyingine ambayo ipo below hapa. Sawa? Jamani, soko linahitaji akili nyingi, so we have to focus with. Na tunatakiwa tu practice sana. So hizi ndio tutakuwa take profit zetu au target zetu, kwa sababu kwenye time frame ndogo ni candlestick na ni structure nzuri, utaona kabisa. Sawa eh? So hizi ndio tutakuwa kama ni point zetu. Sisi tutatade hii continuation kwa mfumo huo. Tupo sawa? So tutaenda daily time frame, tutarudisha line chart, tutaenda kuangalia internal structure ya hii movement ambayo ni impulsive, na target yetu itakuwa ni wapi? Itakuwa ni hapa, ambayo inaenda ku target ku sweep low ya weekly time frame. Tupo pamoja? So tutaenda ku trade hii move. Tutaenda kwenye 4 hour time frame tupate internal structure inavyotupa information, na tutaona soko lipo near support level, si sehemu sahihi ya kuingia. Tupo sawa? Hii si sehemu sahihi ya kufanyaje? Ya kufanya maamuzi ya kusell. Wala si sehemu sahihi ya kufanya maamuzi ya kubuy. Kwa nini si sehemu sahihi ya kufanya maamuzi ya kubuy? Kwa sababu trend hairuhusu ufanye hicho kitu. Trend haikuruhusu kubuy. It means ukibuy hapa na soko likakufavor, ni bahati nasibu tu limekubali kurudi kufanya pullback. Na kingine unatakiwa ujue kwamba mimi naenda kubuy kwenye move ipi. Soko lishafanya correction na movement hii. Correction iliyofanywa jana. Tuliona soko limetupa movement kama hii and then limefanya correction, sasa hivi lipo kwenye hii move. Unategemea hii move lengo lake ni lipi? Lengo lake ni kubreak hii low, lowest low. Kwa sababu soko hapa tayari iko ishatengenezea equal low kwenye 4 hour time frame. Hizi ilikuwa ni equal lowest low. Ilikuwa ni lowest low ya kwanza ambayo ilikuwa ni hii kwenye hii point kwenye 4 hour time frame, and then ikatupa lowest low nyingine ambayo ilikuwa ni hii hapa nyingine. So maana yake sasa hivi soko limetengeneza equal low, yani low ambazo zinalingana, zipo at the same level, si ndio? Zipo equal lowest low. So ili tupate another lowest low, maana yake tunatakiwa tupate breakout kwenye hili eneo. Sasa sisi tunaenda kutrade sehemu gani? Sisi tunaenda kutrade kwenye hii move ambayo ni impulsive, but ipo near kwenye hizo equal low ambayo si sehemu salama kwa wewe kwenda kutake opportunity. Sasa tutajaribu kuangalia tena internal structure ya hii movement ili tuone je, tunaweza kujaribu ku target hata movement iliyobaki hapo, maana tumesha move kwenye day trading na sasa hivi tunaanza kufikiria ku scalp, si ndio? Entries zinapatikana kwa reason ili muelewe kwamba ukitake entry fulani madhara yake yakitokea fulani unakuwa unaelewa kwamba shida ilikuwa ni ipi. So hii ni day, hii ni 1 hour time frame na tunapata entry kwenye hili eneo ambayo tukiangalia ile internal structure ya impulsive move from 4 hour time frame, na sisi hapa ndo tutapata entry yetu. Sasa kinachofuata tutarudisha candlestick chart kupata decision candle kwenye hii area. Exactly decision candle ipo, lakini si kiivo, yani sio almost ni decision candle ambayo ni almost decision candle ni hii hapa. Ngoja niwaonyeshe decision candle yetu ilikuwa ni hii. But tunatakiwa tuwe makini sawa, kwa sababu tuna trade the entry. So hii hapa ilikuwa ni decision candle yetu kwenye 1 hour time frame, si ndio? And then tujaribu kurudi kwenye na entry inachukuliwa hapa. Hii ni ya kuscalp kwa sababu target yako itakuwa tu ni kwenye hii level, sawa eh? Target yako itakuwa ni kama hapa, ni kama pips 70. Sasa sijajua kama unaweza ku afford ku trade setup ya namna hiyo au unaweza kushikilia ili uone kama ita break hiyo lowest low. Na ukiangalia stop loss utakwenda kuiweka ni kwenye hii high ya hii decision candle. Jaribu kuangalia undani wake zaidi. Twende kwenye 30 minutes.
Tuliza akili. Decision candle ni hii pia ambayo ime decide, ime close below opening price ya hii. Market inarudi kuchukua entry, na hii almost ni best entry kwa sababu ukiangalia hapa ilikuwa ina consolidate kwenye hii eneo, kuna decision candle kama mbili, so ni probability ngumu sana kwa market kupass through hili eneo la kwenda juu zaidi ya kwenda chini. Tupo sawa? Ngoja nielezee vizuri. Consolidation decision, another consolidation ilikuwa ni hii, so soko halina uwezo wa kurudi juu, maana yake mazingira iliyowatengeneza hapa ni mazingira magumu sana. Information ambazo tumezipata huku juu zinatupa uwezo wa sisi kuona kuna probability kubwa sana market kuendelea ku drop aggressive. Kwa hiyo unaenda ku trade, unaenda kuchukulia sell kwenye hili eneo na stop loss yako utaweka above hii high hapa. Tumeelewana? Ni kama pips 90 na utaendelea kushikilia namna hiyo. Kama ni mtu ambaye una mtaji mzuri, maana unaweza kuingia hapo na lot size ndogo zaidi na take profit yako itakuwa kwenye ile lowest low ya weekly time frame, kwa sababu tunategemea soko lita pass through hilo eneo aggressive kuja hadi kwenye hii point huku chini, in case kama itakuwa ipo valid as re-entry. Hii ni re-entry area, tuna trade kwa namna hiyo, sawa. Kikubwa fanya kitu sahihi, even if soko linaenda kukutoa, but umefanya kitu sahihi. Tumeelewana mpaka hapo? Mmenielewa jamani? Huwa napenda sana kuwaelezea watu ili baadaye tusije tukaanza kuwa tunabishana. Yaani mimi huwa tukiingia kwenye setup natoa hoja kwamba moja, mbili, tatu before setup kuchukuliwa. Hii ni re-entry setup, target yetu ya kwanza ni hapa chini. So ni wewe sasa, can you risk at that point au unatakiwa uangalie probability kubwa sana kwenye setup zingine. So ipo hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo ni kesi ikikutoa hapo, jua imekutoa kwa sababu moja, mbili, tatu. Si ndio? Lakini kwenye hili eneo market ku pass through hapa kidogo inakuwa ni kipengele kwa structure iliyoiacha juu. Ukiangalia bearish candle kwenye hii, siongei hivi kwa kuwatamanisha muingie, najaribu kuwaelewesha. Ukiangalia kwenye hili eneo hapa juu, sawa, bearish candle ambazo zimeprint zina volume kubwa sana. Information yake ni kwamba sellers wako strong. Hii ilikuwa ni correction, si ndio? Impulsive ikatengeneza iko low mpaka hapa, correction, impulsive hii hapa ika decide. Maana yake ni kwamba ukiweka stop loss above decision candle high utakuwa sahihi na utatake advantage kama hiyo ya kusell. Haya, okay, so hadi hapo I think setup yetu ya gold itakaa namna hiyo, na take profit yake final itakuwa ni kwenye first lowest low, na ni kama pips ngapi hapa? Jana setup yetu ilikuwa na kama pips 600 ile moja. Hii ina kama pips 400, almost 440 mpaka take profit from entry level. So take your risk, uone kipi ambacho kitatokea. Take your risk, lakini utakuwa umeelewa kwamba tumechukua kwa sababu gani na setup zimeelezewa kwenye kila hatua. So ipo hivyo. Ngoja nijaribu kuitype hii kama re-entry ili watu waelewe. Hii ni re-entry setup na si kwa day trader, ni kwa watu ambao wana scalp, kwa sababu sio halipo kwenye day trading entry. Hii sio day trading entry hata kidogo. Hii ni re-entry tu, kutrade impulsive move ya zile time frame zingine, sawa? So ni hivyo jamani, tumeelewana mpaka hapo. So utajaribu kuangalia either utachukua hii au utachukua ile au utasubiri decide kutoka au utasubiri Jumatatu, maana tumetrade kama almost mara mbili na trade zimeenda vizuri. BTC niliwaachaje? Ngoja nijaribu kurudia kwenye BTC hapa in case and then tuone kwenye BTC. BTC tuli ya BTC tulikuwa tunasubiri decision candle na imesha decide. So utaangalia either unachukua BTC kwa sababu ndo mimi naona BTC ndo kidogo ina high probability kwenye eneo ambalo lipo. Sawa? BTC isha decide huku. Huku gold bado inatembea kwenda juu. So can you decide sehemu gani ambayo unaenda kuweka maumivu yako? Either ni huku kwenye XAU USD, sawa? Au ni huku. So utaangalia pair ipi ambayo wewe utaenda kujiumiza nayo. Kwa sasa hivi unakuta kama hii bullish candle. So unaweza kusubiri bearish candle itokee ili uingie, sawa? At least subiri hata bearish candle ikupe information za kuingia ndio unaweza kutake opportunity. Subirini kwanza market itoe hii bullish candle kwa sababu ipo near support level jamani. Ipo near. Yeah. Ipo near support level. So si sehemu salama kihivyo, lakini kufanya maamuzi sahihi utafanya hivyo. Sio sehemu salama kihivyo.
Anasema mimi, anasema kaka anaweza kujifunza. Ya, unaweza kujifunza. Mentorship zinapatikana kabisa. Zinapatikana. Unaweza kujifunza. Nilikuwa na kipindi saa ngapi? Mentorship zinapatikana ndugu yangu. BTC sha decide. So in case kama unaingia hapa, unaingia na hii candle ambayo ipo sasa hivi. Stop loss yako inakaa above decision candle. Alafu unasubiri maumivu. Sawa? Unasubiri nini? Maumivu, si ndio? Soko likisha kuchota it's okay. Hii ndio forex. Forex sio kwa watu waoga. So take your risk. Sikilizia maumivu yanaenda kutokea. Sawa, naweza kuniambia uko wapi? Okay. Ngoja nikupe namba zangu hapo. Gharama yake lakini ni $120 in case kama ni total beginner, sawa? Kama ni total beginner, kama ni analysis na entry kama hivi na kufundishana vitu vingi kwenye kesi za entry na analysis almost ni $60. So uje kabisa ujue kwamba gharama ni hiyo. Maana kuna watu wanafika tena wanauliza gharama mara ya pili afu anakaa na blue tick tu, ajibu kitu chochote. So gharama ni $120 totally. Mfumo ambao tunafundishana ni through Google Meeting, sawa? Utakaa kwenye community mle, lakini sessions zitakuwa ni private session, wewe na mimi. Tupo sawa? Ipo hivyo. So jamani, setup yetu itakuwa kama hivyo. Utachukua namba yangu utani DM WhatsApp. Setup zetu zitakaa kama namna hiyo, sawa eh? Setup zitakaa namna hiyo. So entry yako ni kwenye hii candle ambayo ipo sasa hivi. So ufanye uamuzi wako sasa, au kama umetengeneza profit nzuri hii wiki unaweza kutulia ukaachana na mambo mengi. Kinapanda inawezekana. Vipi kama Kiingereza hakipandi? Mimi sinafundisha Kiswahili. Sina kufundisha Kiswahili. Si unaona hata hapa naelezea Kiswahili. Forex sio mpaka ujue Kiingereza ndugu yangu. Forex hata haihusiani na mambo ya akili nyingi sana. Forex hata kama yani haihusiani na mambo ya Kiingereza. Unafundishwa tu unaelewa. Haina haja hata ya kujua Kiingereza. Namba hii hapa hivi. Hii hapa juu. Sio unaiona? Hebu ngoja niangalie huko. Namba sio umeiona hapo? Hii hapa. Namba hii hapo. Namba hii hapo. Ya, hii hapa ya ambayo inaishia na 44 hii. Tani DM tu. So jamani ndio hivyo. Yaani kila kitu utakuwa unachukua na reason. Make sure mpo kwenye community, nikituma link join. Una trade crypto, una trade futures, una trade indices, una trade, yani una trade hata pair yoyote. Wewe njoo, taja pair yako hapo chini, itafanywa analysis, utatafutiwa entry. Sio pako focus uanze ku trade hizi pair ambazo hauko comfortable nazo. Zaidi nitakapokuwa narudia analysis ya pair yako, utakapoenda ku practice mara ya pili ndio unajijengea experience nzuri. Maana tunatofautiana. Kuna mtu mwingine ana uwezo wa kutrade pair hii moja tu, akijaribu kutrade pair nyingine zinamshinda. Mimi na uwezo wa kutrade pair zote. Kikubwa ile chart iwe na candlestick tu. Yaani ile chart iwe na candlestick tu, tutafanya analysis na tutapata entry. Sawa eh? Kwa hiyo ipo hivyo. Mimi na trade pair yoyote ile. So ukiwa kwenye community yangu feel free kuuliza. In case tukiingia live kama hivi, unatuma pair yoyote, sijui GBP, sijui pair gani, si wewe sema. Tutafanya analysis. Wewe una trade crypto, maybe unataka wewe unafanya zile investment za crypto, unauliza sehemu gani ni nzuri ya kuinvest, Solana si nini. Njoo tutafanya analysis, nitakuonyesha probability kubwa ya soko kugeuka kwa muda mrefu itakuwa sehemu gani. So ni kama hivyo. Hata watu ambao mna trade crypto, mjifunze kufanya analysis before kuinvest kule. Jifunze kufanya analysis. Fanya top down analysis kwenye higher time frame, uangalie probability kubwa technically soko linahitaji lifanye kipi. Unaona? Mfano kama sasa hivi unataka kuinvest kwenye Bitcoin. Huwezi kwenda kuinvest kwenye Bitcoin kwa sababu Bitcoin bado ina drop na tunaiona technically mpaka 46,000 kule. Sasa ukienda kuinvest sasa hivi utakaa kwenye drawdown, si ndio? Na tunavyojua mtu anapoenda kuinvest kwenye crypto maana yake ana buy, hasell. Unaona eh? So jifunzeni kufanya analysis. Yaani kufanya top down analysis ni kitu cha muhimu sana. Na top down analysis inakuwa ina vitu vingi vingi vingi. Na mara nyingi watu walikuwa washazoea, unakuta mtu anakwambia ukiwa unafanya top down analysis wewe kama day trader anzia si daily njoo 1 hour njoo 15 minutes. Hapana, anzia higher time frame, pata information, njoo lower time frame, punguza information, punguza information mpaka utapata entry ya siku husika kama tunavyofanya. Unaona eh? Kwa hiyo tujifunze Kufanya analysis na kuzingatia vitu vingi sana kwenye analysis. Analysis ina vitu vingi sana.